Leo msikilizaji wangu, nataka kushiriki nawe juu ya neema ya maombi, the grace for prayer or the grace of prayer. Neema ya maombi. Tulisema tulipoanza mwezi huu ya kwamba neema ni uwezo ambao Mungu hutupatia kuweza kufanya vitu ambavyo hatuwezi kufanya in the natural, vitu ambavyo kwa nguvu zetu hatuwezi. Na tumezungumza mambo mengi hapa mwezi huu ambayo sina time ya kurudia kwa sababu muda wetu ni mchache hapa, lakini nataka kusema ya kwamba maombi inahitaji neema ya Mungu. Maombi inahitaji neema. Kama kuna kitu kinahubiriwa na hakifanywi ni maombi. Kama kuna kitu kinatajwa na hakifanywi ni maombi. Mkutano wa maombi ndio hauhudhuriwi. Mkutano wa maombi ndio watu hawaendi. Maombi ndio watu hawafanyi. Watu wako na time ya kufanya vitu zingine zote. Hakuna mtu ataenda kazi kama hajaoga. Watu wako na time ya kuoga, wako na time ya kula, wako na time ya kuzungumza, wako na time ya kuchata kwa WhatsApp, wako na time ya kwenda kwa social media, kwa Facebook, lakini time ya maombi watu hawana. It is my prayer this morning ya kwamba tupate kupokea hii neema, kwa sababu prayer is key in our lives. Maombi ni ufunguo wa maisha yetu. Maombi ni funguo katika maisha yetu. Ndio maana Yesu alisema ombeni mtapewa. It is a key in our life. And I pray that as we receive the grace to give, as we receive the grace to be persistent, as we receive the grace to be rich, as we receive every other grace, I pray that you receive the grace of prayer. Luke chapter number 11, mstari wa kwanza. One day Jesus was praying in a certain place. When he finished, one of his disciples said to him, "Lord, teach us to pray, just as John taught his disciples." And he said to them, "When you pray, say, Father, hallowed be your name, your kingdom come. Give us each day our daily bread. Forgive our sins, for we also forgive everyone who sins against us. And lead us not into temptation." Prayer, prayer, prayer. Kama kuna furaha shetani anakuwa nayo ni kuona ya kwamba watu hawapendi kuomba. The greatest thing we can do to terrorize the devil is to learn how to pray. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wanajua tofauti yao na Yesu ni maombi. Wanakula chakula ile anakula, wanatembea vile anavyotembea, wanaona mavazi yake ni kama yao, but they realize that they have a difference with Jesus. Na tofauti yao is the prayer life of Jesus. That is what made the difference between them and him. And I want you to know, msikilizaji wangu, inawezekana hata siku ya leo kukawe na tofauti katikati yako na watu ambao hawaombi, kukawe na tofauti katikati yako na watu ambao hawamtafuti Mungu. Yesu, maandiko inasema mwanafunzi wake mmoja alimwangalia Yesu baada ya kuomba, akamwambia Yesu, "Teach us how to pray. Tumeona kuna utofauti wako na sisi, tumeona there is something ambayo unaweza kufanya na sisi hatuwezi. We have realized that the secret is in your prayer life." Maana maandiko inasema ya kwamba very early in the morning, Mark chapter 1 verse 35, Yesu alikuwa anaamka kungali na giza, anaenda mlimani kuomba, na wanafunzi wake wakiamka wanakutana naye chini ya mlima akianza kutenda muujiza. Wakagundua ya kwamba our difference with this man is his prayer life. How many today are ready to get into prayer? Ni wangapi siku ya leo tutaacha tu kuongea mambo ya maombi tuanze kuomba? Ni wangapi siku ya leo tutasema we are not just going to talk but we are going to pray? Hatutazungumza tu habari ya taifa letu, hatutaongea tu habari ya mambo tunayoyaona. How many will say we get the talk aside, tuachie kuongea wenye wamebarikiwa na kuongea, But we get into prayer. Tuachie maneno wenye walistahili kuongea maneno. But how many people today, ninaamini siku ya leo I shall have people to count ambao wataandika messenger waseme, "Pastor, count me in. I am made up my mind to pray. I will change my life by prayer. I will change my family by prayer. I will change my country by prayer. I will change my nation by prayer." Ni watu wangapi watasema, "Sina wakati wa kubishana na watu, I'm going to pray. Sina wakati wa kwenda kwa wachawi, I'm going to pray. Sina wakati wa kulalamika, I'm going to pray." Ni watu wangapi siku ya leo unaona mambo ikifanyika kwa nyumba yenu? What have you done about it? Umeona mambo ikifanyika kwa kanisa, badala ya kuomba unatafuta vikundi za watu za kusengenya, za kuongea vile mambo haiendi vizuri. I come to make a call to you today. My sister, get into prayer. Acha kuzurura na maofisi ya watu ukiwaongeresha vile sioni mambo ikienda vizuri kanisani. Hey, get into prayer. Enda katika magoti yako. The answer is not with the people. The answer is on your knees. Unapopiga magoti yako na kuomba, that is where the answer is. Kama kuna kitu kinafurahisha shetani is when he sees ya kwamba watu wameacha kuomba, wanaweza kwenda mikutano mingine, lakini ya maombi wakasusia. I am praying today, may we have recruits ambao wanasema enough of talk, it is time to labor, it is time for action, it is time to get into prayer. Tumekuwa katika maombi Tuesday, tukakutana kwa uwanja, and I was thinking to myself ya kwamba hawa wapendwa ambao wanazunguka na caravan 47 counties in this nation, watu hawa hawajui kwao kunakaa namna gani. For the last couple of days wanatembea, wanaomba, si kwa sababu yao, ni watu ambao wako na vitu. In fact, tulipokaa pale nilikuwa naangalia hata ile magari ya watu wako nazo, lakini wale ambao hawana chochote hawaombi hata. In fact, the four counties ambazo zitabaki on Friday they will be flying by chopper. Watu wana haya ndege ya kuruka in four counties of this nation wakienda kuomba. And you, wewe mtu wa Nanyuki, wewe mtu wajikaze, wewe mtu uliyeliki, yani kuamuka uombe ni shinda. I want to tell you there is nothing that just happens. Write that down. Nothing just happens. Mambo katika dunia hii husababishwa kufanyika. Vitu katika dunia hii husababishwa kufanyika. Listen to me. Complaining juu ya mume wako haitakusaidia. Complaining juu ya mke wako, you are wasting your time. Let me tell you, whatever is physical is affected from the spiritual. Unless you change your spiritual atmosphere, your physical will never change. Unless you change your spiritual atmosphere in your house, it doesn't matter the complaint. Hata ulalamike, hata upige nduru, hata mama uende kwenu, utaenda na utarudi. Hata ubebe vitu leo, useme hata nimekasirika, nimeenda, you will change nothing, kwa sababu maisha yako, shinda yako si mzee, shinda yako si watoto. Your problem is in the spiritual realms, na kile ambacho kitakusaidia is to know how to transform your spiritual realms, your spiritual life. Ikibadilika, everything else will be okay. Nisikie nikuambie, Joseph aliishi na watu ambao hawajui Mungu. Joseph aliishi Misri. Joseph aliishi na watu ambao wanaabudu sanamu. Wacha we unalalamikia mzee ambaye haabudu sanamu, ati ni pombe tu anakunywa, ati tu ni kakitu kidogo anafanya. Yusufu aliishi na watu hawamjui Mungu. Yusufu aliishi na watu ambao hawamtambui Mungu wa mbinguni, but Joseph remained connected with God alibaki pale akabadilisha hewa ya Egypt, akabadilisha the spirituality of Egypt. Daniel in his prayer life was able to transform the entire Babylon. Who are you wa kusema ya kwamba kwa nguvu zako utaweza? Eti kwa sababu umepewa ka promotion kwa serikali unasema, "Pastor, I don't have time to pray." Listen to me, you can be in a position, but you can be unpositioned. You can be given a position, but a position of tears, a position of cries. Watu wakikuona nje, hata gari unaendesha, lakini ndanda tunajua kwako haulali. Watu wanakuona nje wanakusherehekea, kumbe kwako ni machozi. Kwa sababu gani? You have negated the place of prayer. Umeondoka mahali pa maombi kwa sababu ya cheo. I came today to recruit people ambao watasema, "Pastor, I'm going to change my life by prayer. I'm going to push. I'm going to pray until something happens." Maombi si ya kuomba siku moja. Maombi inahitaji persistence. I'll be teaching this in the church, kwa sababu kuna watu ambao wanakuja kanisani siku moja, tunawawekea mikono, wanaomba maombi mawili matatu hapo, wanaenda nyumbani. Let me tell you, the devil is older than you. Shetani si wa rika lenu. Shetani alikuwapo shamba la Eden kabla babu ya babu ya babu ya babu yako hajazaliwa. He was there. Don't play around with the devil. Usidhani ya kwamba shetani atatoka tu kwa sababu umeingia kanisani saa 5:30 na saa 6:30 umeanza kuangalia pastor time, time, pastor time. In fact, nimegundua ya kwamba wale watu ambao hawaendi kanisani wakati wa maombi wanataka kutime saa ile pastor amesimama, alafu awaite awekelee mkono. Saa 6:30 ikifika, dada anachukua handbag, anataka kuonyesha pastor, we want to leave. Anaanza kukunja Biblia, anaweka kwa handbag, anamwambia pastor, it is our time. If you don't close this service, tunaenda na sandaka. If you don't wind up, we are going home. Listen to me, the kingdom suffers violence and the violent will take it by force. Usiende kanisani dada kutembea, ndugu, usiende kanisani tu kuona watu. Go there to change your life. Go there wakati wa maombi. Enda pale useme today like Jabez. I'll be talking about Jabez in the church. I love this man Jabez, ya kwamba alizaliwa katika uchungu, lakini wakati ukafika akasema, no, I'm going to change my destiny. Listen to me, if you can make up your mind on prayer, you can change your destiny. You can change the course of your life and the course of your children. Things are changing by prayer. Things are changed by prayer. Kama kuna kitu shetani anachukia ni kuona mtu akipiga magoti kwa maombi. Kama kuna kitu shetani anachukia, shetani hana shida na pesa zako, maana unaweza kuwa nazo na zikuue. Shetani hana shida na nyumba yako, unaweza kuwa na ghorofa yenye haikaliki, haikunyuki kitu, hata chakula haianguki kwa tumbo. Shetani hatishwi na wewe kununua kitanda ya 6 by 6. Anajua ya kwamba unaweza kuwa nayo, lakini hata usiku haujapata usingizi. Makaba, I pray in the name of Jesus, may you understand the place of prayer in your life. May you understand that things are changed in prayer. May you understand that things are transformed, that in business in the kingdom of God is transacted by the currency of prayer. Business in the kingdom of God, transaction zetu katika ulimwengu wa kiroho, our currency, shilingi yetu inaitwa maombi. Prayer is the transactor of business in the spiritual world. And I pray to the living God ya kwamba kuwe na mtu siku ya leo atafanya uamuzi ya kwamba, pastor, I make up my mind, my family will change in prayer, my children will change my prayer, but my business will change by prayer. Everything that I do will be transformed by prayer. Quickly, let me give you some points here because of our time. Why you must pray. Prayer is not a request, my brother. Yani, ndugu yangu, maombi si request. If your life will change, Jesus said, when you pray, that is what he told his disciples. Walipomwambia tufundishe kuomba, he said, mtakaposali, when you pray. Hakusema if you pray. How many Christians do we have today ambao wanachukua maombi as a by the way, ambao wanachukua maombi kama sio kitu ya lazima? How many people do we have in church today ambao kwao maombi sio lazima, si lazima tukaombe, lakini tunataka Mungu atubariki. Let me tell you, utaishi kusema wahubiri ni waongo, utaishi kusema neno la Mungu halifanyi kazi, but let me tell you, Jesus never said if you pray. Jesus said when you pray. It is not about if you pray, it is about when you pray. Kumaanisha ya kwamba there is no option, my sister, there is no option, my brother. Watu wanasema wanaume, unajua wazee hawana maombi mengi. Let me tell you, when you pray, brother, ndio sababu leo kila mtu analalamika, wamama wanachukua mamlaka, wamama wanainuliwa. They have known the secret of prayer. I refuse to be gotten out of my place of prayer eti kwa sababu ya ego ya wanaume, ati sitaki kuonekana nikilia, ati sitaki kuonekana nimepiga magoti, eti sitaki kuonekana namuita Mungu. Oh, let me call upon the name of God. Wacha niliite jina lake Jehova. Wakuona ya kwamba sifai hawatanizuia kubarikiwa. Wakuona ya kwamba nimelilia Mungu kama mtoto hawatazuia Mungu anibariki. Sina heshima zozote mbele zake Mungu. It is when I pray, that is when my doors open. It is when I pray, that is when my children are blessed. It is when I pray, that is when my ministry is blessed. It is when I pray. Nisikie msikilizaji, ni wakati utakapoomba, si ukijisikia. Maombi haina kujisikia. Penda kuambia watu juu ya mtu mmoja, nilisikia story yake ya kwamba siku moja aliamka akasikia kichwa yake inauma na anataka kwenda morning glory in the morning. Akasikia kwamba hawezi kuinuka, akazungumzia miguu, akauliza miguu, are you ready to go? Kwa sababu kichwa inasema inauma, wewe miguu unasema namna gani? Anasema miguu ikamwambia mimi nitaenda. Akageukia kichwa akaambia kichwa, ukitaka kubaki umelala, baki hapa. As long as miguu itanipeleka kanisani, I am gone. Let me tell you, the hand and is subject to the purposes of God. Ilibidi kichwa ipone kwa sababu miguu imeamua itaenda. Let me tell you, maombi si ya kufikiria, maombi si ya kusikia, maombi si ya kujisikia nayo. Ati leo sijisikii kuomba. Oi, that is when the devil is going to swallow you up. Ati sijisikii, ati leo sijisikii na kuomba, sijisikii kwenda kusali, sijisikii kwenda kanisani. Let me tell you, utakuja kwa Mungu wakati wa shida, which is very unfortunate. In fact, I tell people, kama kuna kitu huwa kinaniuma ni kuona watu saa ile Mungu amewabariki hawana haja na Mungu. Watapiga simu, "Pastor, tafadhali niombee, I am dying." Why? Kwa nini wakati ambapo Mungu amekubariki usiweke stock ya maombi? Leo njo uko na gari, "Oh pastor, you know I'm not available, I'm going where, where, where." Ngoja mpaka ipate accident ndio maombi itajaa kanisani. "Woi pastor, niko na case polisi. Woi pastor, sijui nitafanya." My Jesus, what is happening to the church? What is happening to you? Saa ile haukuwa na nyumba, saa ile ulikuwa na landlord akusimamishi, haukuwa hata Sunday. Saa hii ungelikuwa kwa kanisa, kwa sababu unaongopa leo ni weekend, ndio landlord atatokelezea na haujalipa rent ya miezi 3. Unaamka asubuhi, unafunga nyumba, hata rag auachi hapo nje, asije akaona uko area. Slippers unachukua unaweka chini ya kitanda, asije akaona uko around. Unakimbia kanisani, unalia, unalia, unalilia Mungu mpaka ile siku uliingia kwa ploti yako. Sasa kanisa ni saa 5. Let me tell you, Kuna wakati ambapo Mungu anakushika na mkono wake, anakurudisha kwake kwa machozi. Wakati ambapo Adam na Eva walipewa shamba la Eden, wakaambiwa kuleni hizi, wakasahau kila kitu, wakachukua shamba ni yao, wakastareheka kwa shamba. Hapo ndio walianza hata majadiliano na shetani. Listen to me, don't stop praying because you are blessed. There is nobody who is too blessed for God to hand your blessing. I say there is nobody who is too blessed for God to hand your blessing. Hakuna mtu amemaliza baraka zake. Where you are today, kwa mtu mwingine. I like telling people, please, tusijivune na vyeo vidogo vidogo, tusijigambe na vitu vidogo vidogo. Mahali huko leo, kuna mtu alikuwa hapo miaka 20 iliyopita na bado anaita jina la Mungu. May God help us. Prayer is a command. Prayer is not a request. Prayer is a command. Prayer is a command. He said when you pray. Paul in 1 Thessalonians chapter 5 akasema pray continually. Pray always. Maombi si kwa sababu hauna. We have a problem in church ya kwamba watu wengi wanapotuona tunaenda kanisani wanafikiria ni shida tuko nayo. No brother, usifikirie ni shida inatupeleka kanisani. Usifikirie ni matatizo inatupeleka kanisani. No, we are commanded to pray continually. Niwe niko navyo, niwe sina, niwe mgonjwa, niwe mimi si mgonjwa, niwe na nguo nikose kuwa nazo, the command is pray continually. We are obeying a command. Listen, your prayer is an obedience to a command. Maana Biblia inasema we are soldiers in the army of the Lord. Na askari moja, mwanajeshi moja aliniambia, unapoingia kwenye kikosi cha wanajeshi, maswali yako unaweka kando, utauliza baada ya kufanya kile ambacho umeamrishwa ufanye. What is happening to the army of the Lord? Ya kwamba tunaposema it is time to pray, pastor, kwani kuna shinda? Hata nikikwambia dada, tufunge wiki hii tuombe, kwani kuna shinda? We don't pray kwa sababu tuna shinda. We don't pray kwa sababu hatujalipa rent. We don't pray kwa sababu tunahitaji vitu. We don't pray sababu tunahitaji magari. We are praying because it is a command. Our master has commanded us to pray and we shall pray. Number two, prayer permits the spiritual to intervene the physical. Maombi uruhusu ulimwengu wa kiroho uingilie mambo ya kiasili. It is good for us to know, again I say, that every physical thing is affected by what is happening in the spiritual realm. Every physical being is affected by what is happening in the spiritual realms. Na hakuna siku ambayo Mungu atakuja kufanya vitu hapa kama hakuna mtu amemwalika. The heaven, even the highest heavens belong to God, but the earth he has given unto man. Listen to me. God works on earth on invitation. Did you hear me? God works on earth on invitation. Kama humtaki kwa nyumba yako hatakuja. Kama humtaki kwa biashara yako hatakuja. Mungu, God is everywhere, but he is not working everywhere. Hey, God is everywhere. He is omnipotent, but he is not showing his power everywhere. Nisikie nikuambie, kuna vitu za kawaida za kuona jua na mwezi na nini, but there are things that are spiritual. Kuna chakula cha kiroho, kuna chakula cha watoto. Jua ni ya kila mmoja. Biblia inasema hata kwa muovu Mungu atanyesha mvua, lakini nataka nikuambie kuna vitu za wana, kuna vitu za watoto, kuna vitu ambazo ni za watoto wa Mungu ambazo hazitaonekana kila mahali. Ingawaje Mungu yuko kila mahali, kuna vitu za watoto. Ndio maana nilikuwa nasoma Biblia wiki hii na nikaona siku moja wana wa Israeli vita imeanza na Wafilisti, wakachukua sanduku la agano, wakasema tuende na hili sanduku kwa vita, kwa sababu tukiwa na hili sanduku la vita tuko na Mungu kwa vita.
Na wakachukua sanduku la agano. Lakini Mungu alikuwa amesema raundi hii mtashindwa na Wafilisti. Wakasema tubebe sanduku twende nalo. Walinyoroshwa kwa hiyo vita wakiwa na sanduku la agano, walipigwa wakauawa wakiwa kwenye hiyo na sanduku la agano liko hapo, liko hapo tu. Wakapigwa, sanduku la agano likachukuliwa mateka na Wafilisti, wakaenda nalo kwao. Let me tell you, walipobeba lile sanduku lilikaa kama halina kitu. In fact, waliliweka juu ya ng'ombe na haikustahili, na bado inakaa kama kile sanduku ni sanduku tu, haina kitu. God was still there. Waligundua walipofika na huyu na sanduku la agano kule kwao kwa Wafilisti, wakamweka kwenye hekalu la miungu yao ambayo the chief god was called Dagon. Wakaweka sanduku la Mungu kwenye nyumba ile Dagon ako. Mungu akasema, no, I don't share my glory with other gods. Asubuhi wakikuja walikuta Dagon imeanguka, wakainua. The following day wakakuta Dagon imeanguka, imevunjika mikono. To cut the long story short, sanduku la Mungu lilitaabisha Wafilisti mpaka wakasema turudishe hii sanduku nyumbani. Let me tell you, God is everywhere. Lakini si lazima atende kazi kwako. Inalingana vile mnatembea na yeye. Si lazima atende kazi kwako. He is omnipotent God. He is omnipresent God. Lakini si lazima afanye kazi kwako. Inalingana na vile ambavyo mnatembea naye. Ndiposa kama taifa la Kenya lazima tumuite Mungu wakati huu, kwa sababu we have a promise in God. Kenya shall be a springboard of revival. Watu watatoka nchi hii wakienda mataifa kuhubiri Injili. But let me tell you, unless we invite the spiritual to operate on the physical. Niliona mtu mmoja kwa Facebook ana criticize maombi ambayo inaendelea in the country. Let me tell you, it doesn't matter what you think. Unaweza kuwa uko connected na politicians, but let me tell you, even politicians need God. Kila mmoja anahitaji Mungu. We have to invite God to work in the physical. Ndio sababu in the Old Testament, which was physical, and the New Testament is spiritual. In the Old Testament, kila mfalme alikuwa na kuhani, alikuwa na nabii ambaye anamwambia what God is saying. Listen church, lazima tuweze kuwa na nguvu za kuvuta kinachotendeka, mawazo ya Mungu juu ya maisha yako in the spiritual realms. Lazima uwe na uwezo wa kuvuta mawazo ya Mungu yaliyo in the spiritual realms yaanze kutendeka in the physical. Niliambia watu kanisani on Wednesday, tutakapofika mbinguni wengine wetu watastuka sana sana. Uko kanisani unaishi kwa shinda, uko kanisani unaishi kutaabika. One day when we reach heaven, wengine wetu mtastuka sana, kwa sababu kule mbinguni Yesu alisema, nilikuja kutimiza yaliyoandikwa kwenye kitabu changu. Kuna watu ambao leo kile kimeandikwa kwenye kitabu chako ni kwamba unastahili kuwa milionea, ni kwamba hata hiyo kanisa mnafanya fundraising, hamstahili kufanya fundraising. Mungu pengine kwa kitabu chake aliandika wewe ndanda, wewe ndio ulistahili kujenga hiyo hekalu, lakini leo hata 1,000 ya kutoa hauna. Tutakapofika mbinguni tutastuka, kwa sababu kule kuna vitabu, na naaminingi ya kwamba utaruhusiwa kusoma kitabu chako, utaruhusiwa kuingia kwa library uangalie kitabu, uone at 20 years I was supposed to be an evangelist, at 25 years I was supposed to be a pastor, at 40 years I was supposed to be a millionaire. Wengine wenu mtaanza kuuliza Mungu, inawezekana nirudi kidogo, angaa nifanyafanya miaka 5 nikuje? Utaambiwa that time is over. What am I saying? It is unless you know how to pray, uweze kudownload, tutumie Kiingereza ya leo. It is only prayer that is able to download what is in the spiritual to make it happen in the physical. That's why Jesus said, pray, thy kingdom come. Ufalme wako Mungu ushuke. Thy kingdom that is in heaven come. Thy kingdom that is in heaven come on earth. We are praying this. Thy kingdom come. Why? We want what is in the kingdom of heaven. Kile ambacho Mungu alipanga Kitendeke katika maisha yetu, akakipangia katika ufalme wake mbinguni. Maombi ni ya kusababisha kilicho kule kiweze kuonekana in the physical realms. Maombi ni ya kusababisha kilicho kule in the spiritual tuweze kukiona in the physical realms. If you don't pray, when will you ever know what is in the spiritual? If you never pray, hautaomba, hautapatikana. Wewe maombi yako ni ya kuombea chakula peke yake. Maombi yako ni ya kuomba ukienda kulala na amen unasema asubuhi, kwa sababu ulisinzia. You are not serious with the prayer, haufanyi chochote. Maombi yako ni ya kusema Bwana bariki hii chakula, na unaomba, unaombea hata chakula umekuwa umefungua macho, maana ni maombi ya Baba bariki hii chakula, na sasa unahesabu ile nyama iko kwa sahani. You are saying you are praying. What kind of prayer? I am praying to God ya kwamba Mungu atusaidie tuweze kuelewa that our physical lives are affected by what is happening in the spiritual realms. Ndio sababu leo tunasikia hata kuna watu ambao hatujui, lakini tunasikia kuna watu wakitaka uongozi, they go into the dark world, wanaenda katika ulimwengu wa giza, wanaenda kutafuta nguvu, kwa sababu every physical being requires a spiritual invasion. Every physical being anahitaji nguvu za kiroho. Every physical being, hakuna physical being ataweza kufanya kazi bila kuingiliwa na mambo ya kiroho. Kama si roho wa Mungu, ni roho wa shetani. Listen to me. Kama utafanikiwa kwa hiyo biashara, ni aidha ufanikiwa kwa roho wa Mungu ama ufanikiwe kwa roho wa shetani. Roho wa Mungu atakufunza jinsi ya kufanya biashara safi. Roho wa shetani atakufunza jinsi ya kuiba. Mwingine atakufunza jinsi ya kugonga gonga hiyo ndebe ya viazi, ili kwamba ukiuza ndebe ukisema ni full, in the reality iko three quarter. Unauza makaa mikebe mitatu imejaa ndebe, kwa sababu kandebe kamepondwa. Tunasema ni vile biashara amefanya miaka mingi sana, kumbe ndebe ni kukongwa, imegongwa iwe ndogo. Let me tell you, vya shetani utalipa siku moja. My sister, ukikubali kutumika na nguvu za giza, ukikubali kutumika na shetani in your business, in your family, in your life, everything you give to the devil, one day you shall pay it. I pray tuelewe jinsi ya maombi. Unaweza kuuza vitu zako vile vinavyostahili na Mungu atume customers zaidi wabariki kazi yako. I am praying because I see our time is almost over. Yesu alisema, pray that thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. We want the will of God done on earth. Number three, let me close with this. Tutaendelea na zingine baadaye kanisani because of time. Why do we have to pray? We have to pray to align ourselves with the will of God. We have to pray to align ourselves. Upende kuambia watu, you never came on this earth. Haukuja duniani kujifanya kuwa chochote. Haukuja duniani kujifanya kuwa chochote. Ulikuja duniani kutimiza kile ambacho tayari kimesemwa juu yako. Ulikuja duniani kutimiza kile ambacho Mungu aliandika juu yako. Ndio sababu wengine walipewa hekima, wanaweza kupata A kwa mahesabu, physics, chemistry, zote wapate A, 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 A. Ni uwezo wa Mungu juu yao. Lakini utakuta mtu aliyepata A zote pia anafanyia kazi mtu ambaye alipata C minus. It is possible. It is working. Kwa sababu Mungu alitufanya wote. Wewe ambaye uliye mwerevu, Mungu akakufanya ukaende university, ukarudi ukaajiriwa kwa kampuni ya mtu ambaye naye mahesabu kwake ni shinda, lakini ako na uwezo, ako na neema ya kufanya biashara. Mungu anakuweka pale diposa asiende hasara. Ndio maana maandiko inasema ya kwamba Danieli walichaguliwa wakiwa watu watatu Babylon. Kwa nini mfalme aliwachagua? The Bible says ni ili kwamba ufalme wake usiende hasara. Danieli alikuwa na hekima ya mahesabu. Danieli na watu wengine wawili walikuwa na uwezo, wa kujua pesa zote zinazoingia kwa mfalme zinastahili kuendaje. Mfalme hakujua, alikuwa na uwezo wa kuzitafuta, lakini hakuwa na uwezo wa kuzipanga. Ndio sababu hatujaumbwa the same. I am praying Mungu akusaidie kuingia kwa maombi. Wacha kuona mtu amefanikiwa unasikia vibaya, unaanza kusema ameiba. Huyu ni wa shetani, hata tunajua ameiba. Akaiba wapi? Akaiba nini? What am I saying? I am saying when you pray, you know how to align yourself with the purposes of God. Utajua kujiingiza kwa laini yako. Unafungua biashara leo, umefungua sita. Ati ndio uliona ndanda hapo ametokea hapo kwa kulima, ameenda kufungua wholesale. Ukasema hata mimi nitaachana na kulima, nimeenda kufungua wholesale. Leo unadaiwa millions. Uliona mwingine hapo amefuga kuku, ukasema hata mimi nitafuga kuku. Leo hata chakula zimekonda, zimeisha. Ukasema mwingine nimeona ni sukuma, ameenda soko amenunua sukuma, hata mimi nitanunua zangu. Unakimbia soko, unakuja na zako zinakuwa yellow, haujauza. Nasema hapana, yule mwingine ni nyanya alinunua. Unakimbia soko unanunua nyanya, unakuja nazo zinaoza. Kwa sababu gani? You are not in your line. May you know how to pray. Mungu akufunulie dada yangu, ndugu yangu. May God reveal to you. Unafanya kila kitu yote, unasema sasa ndio kila kitu imekwama, naenda kufungua kanisa. Naenda unafungua kanisa, unachapa makofi yako pale. Hiyo siku ingine unachapa makofi pale, hata mtu mmoja hakuna anayekusikiliza. Unasema kwanza watu wote ni washetani. Watu si washetani. Look for what you are supposed to be doing. It is in prayer that you align yourself with the will of God concerning your life. Jeremiah 33:3 ikasema ya kwamba tukimtafuta we shall find him, we shall know him. Akasema ya kwamba tukimtafuta kwa mioyo yetu tutamuona Mungu, tutampata Jehova. We shall know his will, we shall know his will concerning us in the name of Jesus. Ombi langu, kwa sababu time zetu zinaisha, ni kukuambia mpendwa msikilizaji, get into prayer. We have some more 4 or so points that I cannot mention because our time is already over. But I'm praying for you, my sister, my brother, get into prayer. Get into prayer. Wacha kulalamikia vitu zile haziendi vizuri. Get into prayer. Wacha kulalamika vile ambavyo mambo haiko sawa. Get into prayer. Jua kupiga magoti, jua kuita Mungu, jua kuitana. I will be teaching about intercession in the church. Kuna mahali inafika unaita mtu, unamwambia my brother, my sister, kuna ombi nimeomba, naomba unisaidie tuzidi katika hili ombi. Get into your closet of prayer. Let's pray. Father, in Jesus' name. Unasema hapo huko nahitaji neema ya maombi. Sielewi hii mambo inanichosha, naingia kuomba ninalala. Naanza kuomba, naanza kuwaza mambo mengine. Unaingia kwa maombi, unaanza kufikiria mambo mengine. Umeingia kwa maombi lakini unasikia hata hisia za mwili. Unaanza kuwaza mambo ya kazi, unaanza kuwaza mambo mengine, mawazo yako inajawa na vitu. That's a weapon of the devil. Unaingia kwa maombi unalala. Unaingia kwa maombi unasahau ulikuwa wapi. I want to pray and cast out that spirit from your life in Jesus name, kwa sababu inakuzuia kuunganika na Mungu wako. Unaanza kuomba unasahau ulikuwa unaomba. Unaanza hata kupika chakula na ni kuomba ulikuwa unaomba. Father, in Jesus name, I rebuke the spirit of prayerlessness in the mighty name of Jesus. Ninaomba Mungu, watu ambao wako na matamanio ya kuinuka katika maombi, washinde usingizi, washinde njaa ya tumbo, washinde mawazo na tamaa za dunia, washinde tamaa za mwili na mawazo mapotofu, yale ambao shetani hurusha kama mishale kuvamia maombi yetu, kuvamia mawazo yetu wakati wa kuomba. I am praying, oh God, tusaidie kila mmoja wetu ambayo tunasikiza leo, tuinuke upya katika maombi yetu, tuombee kazi zetu, tuombee nyumba zetu, tuombee taifa letu, kwa sababu wewe ni Mungu usikiaye maombi. I release that grace over your life now. Na achilia neema ya kuomba. Hautazinzia kwa maombi. Hautalala ukiwa unaomba. Hautakuwa na mawazo mabaya katikati ya maombi. Hautafunga macho uanze kuona manyoka na ulikuwa unaenda kuomba. I cast out That devil in the name of Jesus Christ, na kutangazia uhuru. Pokea neema ya maombi, pokea neema ya kumuita Mungu. Kuna mtu naona ulikuwa mwombezi sana, you are an intercessor even in the church, lakini leo roho ya maombi imekuondokea. I restore that grace of prayer to you in the name of Jesus. Ulikuwa unaamka saa 9, leo hata kuamka saa 12 imekuwa ni shinda. I restore that grace of prayer to you in the mighty name of Jesus. Ulikuwa unakesha, ukisikia kuna kesha kila mahali unaenda, but today ukisikia ni kesha, usingizi unaanza kuingia. I release the grace, the restoration of your prayer life katika jina la Yesu. Nimekuombea Mungu akutendee, neema ya maombezi ishuke juu yako katika jina la Yesu. Simama kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya taifa na mataifa. Wewe ambaye haujaokoka, ombi ambalo unaweza kuomba ni hili: sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi zangu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo nakataa dhambi, nakataa shetani. In Jesus name, amen and amen. God bless you. May that grace of prayer be increased upon your life. Amen.